Na mtazamaji, karibu katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu baada ya taarifa ya habari kutoka ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunakutana katika kipindi cha dakika 45, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, huko nako tunasikika vizuri sana. Mimi naitwa Sam Mahela. Katika kipindi hiki nazungumza na viongozi mbalimbali. Naweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais, naweza kuzungumza na Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri nazungumza nao, manaibu waziri, wakurugenzi, lakini pia mawaziri kivuli kutoka kambi ya upinzani pia nazungumza nao katika kipindi cha dakika 45. Nakushukuru sana kwa sababu umewasha luninga yako tayari kwa ajili ya kutazama kipindi cha dakika 45. Leo nimepata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye leo kwa mara ya kwanza ametutembelea katika kipindi cha dakika 45. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Salama kabisa.
Tangu uteuliwe kuingia katika serikali ya awamu ya tano hatujaonana. Leo ndo tunaonana sasa angalau katika kipindi changu cha dakika 45.
Ni kweli. Ni kweli tumekuwa tukionana salama kabisa.
Habari za kazi? Kila kitu kinaenda vizuri?
Kabisa kabisa.
Watanzania wengi natumai kwamba wamefurahi ujio wako katika kipindi cha dakika 45. Tuanze na swala la watumishi hewa. Ni swala ambalo serikali ilianza kwa kishindo kikubwa sana na watu wakasema kumbe tumezoea, tunaona sasa hivi katika serikali kuna watumishi hewa. Pengine tuambie mpaka sasa hivi mmegundua watumishi hewa wangapi? Ingawa tulikuwa na takwimu za mwishoni kule, lakini sasa hivi pengine mmegundua wangapi na zoezi hili tangu zoezi hili ilianze? Karibu.
Labda kwanza kabisa kabla sijakupa idadi ya mpaka sasa, niseme tu kwamba katika awamu mbalimbali kumekuwa kuna mazoezi ya kuweza kuhakiki na kubaini watumishi hewa. Na niseme tu kwamba kupitia kwa ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali au CAG amekuwa akifanya tafiti mbalimbali na kaguzi mbalimbali, na kila mwaka taarifa zake zimekuwa zikiripotiwa bungeni. Nikichukua tu kuanzia labda mwaka 2013 14 na 14 15, ukiangalia kwa idadi ya taasisi mbalimbali zaidi ya 16, hasara tu ambayo ilikuwa ikisababishwa au malipo ambayo yalifanyika ambayo yalikuwa yalienda kwa watumishi hewa, ukiangalia kwa 2013 14 ilikuwa ni takriban shilingi milioni 141. Kwa 2014 15 ilikuwa ni takriban shilingi milioni 393. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba idadi imekuwa ikiendelea kuongezeka. Pamoja na jitihada mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikizifanya, bado tatizo limeendelea kuwa ni tatizo sugu. Kwa kupitia serikali ya 500 baada ya kuingia ikaona hapana, ni lazima fedha zote zinazolipwa katika malipo ya orodha ya mishahara basi iwe ni kwa wale tu ambao kweli wanastahiki kulipwa na ni wafanyakazi ambao kweli wako kazini. Ndio maana ukaona kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli, alipoingia tu, hiyo ilikuwa ni ajenda mojawapo kubwa na amekuwa akiendeleza mpaka sasa. Ukiangalia kuanzia tarehe 1 Machi mwaka huu mpaka tarehe ninavyoongelea hivi leo, takriban watumishi hewa 20,841 wameweza kubainika na kuondolewa katika orodha ya malipo na mishahara. Lakini ukiangalia sasa ni hasara kiasi gani huenda watu hawa wasingeondolewa ingeweza kusababishwa kwa serikali yetu, ni takriban shilingi bilioni 20.981, ambayo kwa kweli si fedha ndogo. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu na sisi ambao tunamsaidia, tumekuwa tukihakikisha kwamba kwa kweli zoezi hili linatendeka kwa ufanisi mkubwa. Lakini nishukuru zaidi kwa halmashauri mbalimbali, nishukuru zaidi mamlaka mbalimbali za ajira, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi zote, kwa sababu sisi tunaweza tukatoa maelekezo, lakini huku chini wao wasipotekeleza bado inakuwa ni kazi bure. Lakini ambacho naweza kusema tu pia ni kwamba zoezi hili ni endelevu. Kila mwezi tutakuwa tukiendelea kufanya hivyo, na tumekuwa tukiweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba idadi hii haijirudii.
Hili zoezi mmelianza katika serikali ya awamu ya tano tu Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani. Kwa serikali ya awamu ya nne, serikali ya awamu ya tatu, natumai kwamba ndo haya mambo yalianza ya watumishi hewa. Huko nako mmeangalia kweli au mmeanza tu kucalculate kuanzia hii serikali ya awamu ya tano?
Mwanzoni kabisa tulipotangaza kwamba watu walete orodha ya watumishi hewa, kila mamlaka, kila idara ilileta orodha yake iliyonayo. Lakini changamoto ambayo tuliipata, unakuta mtu au taasisi ilikuwa inaleta idadi tu, labda inakwambia na watumishi hewa 100, bila kukutajia majina ya watumishi hewa hao, bila kukutajia sababu iliyopelekea wao kuondolewa katika orodha ya malipo na mishahara, lakini pia bila kueleza mtu huyo kama alikuwepo kwenye orodha ya malipo na mishahara alikuwa ana cheo gani, lakini alikuwa analipwa shilingi ngapi, na tangu alipoanza kulipwa malipo ambayo ni hewa mpaka ameondolewa, je, alilipwa kiasi gani? Kwa hiyo tukatoa maelekezo kwa mara ya pili na mara ya tatu, orodha ile ikafanywa marekebisho. Kwa taasisi mbalimbali sasa zikaja na orodha kamili, Unajikuta mfano kama katika mkoa wa Morogoro waliondoa takriban watumishi 100 katika awamu ya kwanza, zaidi ya bilioni 1.1 ambao si fedha ndogo. Kwa ukiangalia kwa mtumishi mmoja kwa wastani, unaweza ukajikuta kwa hapo tukicalculate kwa hizo takwimu za Morogoro zaidi ya milioni 1.1. Kwa fedha kwa kweli ni nyingi. Kwa tumejaribu kwenda mpaka nyuma tangu pale alipobainika, inategemea alikaa kwenye orodha ya malipo ya mshahara kwa muda gani. Unakuta mtu mwingine ni mstaafu, alitakiwa kuondolewa katika orodha ya malipo na mishahara labda ni mwezi wa 6, lakini kwa takriban miezi 4 ameendelea kuwepo. Wako ambao unakuta yeye mwenyewe hajapata ule mshahara, umepelekwa kuwa diverted katika akaunti nyingine. Lakini wako ambao unakuta yeye mwenyewe pia kutokana na maafisa watumishi ambao walitakiwa wafanye jukumu lao hiyo hawakulifanya. Kwa hiyo unajikuta aliendelea kupata fedha zile.
Nini kilichosababisha hasa hii kwamba watumishi hewa wawepo katika maeneo mbalimbali? Karibu.
Kwanza kabisa ukiangalia katika orodha yoyote ya malipo na mishahara katika nchi au serikali yoyote, ni lazima uhakikishe kwamba data ulizonazo za watumishi wako wa umma ni data safi tu. Tumeanza zoezi hili kama Ofisi ya Rais Utumishi kuhakikisha kwamba tunasafisha data zetu. Tumeshasafisha kwa takriban asilimia zaidi ya 95 na tunaendelea vizuri sana. Katika ile asilimia 5 iliyobaki, unakuta hapo ndio kunakuwa kuna changamoto, lakini tumeshaanza kuchukua hatua. Wako ambao tayari ambao taarifa zao haziko safi sana, tumeshawasimamisha mishahara mpaka hapo watakapohakikisha wamesafisha taarifa zao. Wako ambao unajikuta maafisa utumishi hawajasafisha, wanazo nyaraka zote za mtumishi husika, lakini tatizo tu ni kupakua au kuupload katika mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mishahara. Kwa ambacho naweza kusema kwanza kubwa, unajikuta kuna mtu mwingine labda ni Sam Mahela, lakini unajikuta mwingine ana cheki namba zaidi ya moja. Cheki namba ni namba ya utambulisho katika utumishi wa umma, inakuja kugeuzwa Mahela Sam, Mahela J Sam, Mahela na kitu kingine. Kwa hiyo ukashangaa mtumishi mmoja yupo, lakini kukatengenezwa watumishi wengine wawili au zaidi ambao si watumishi hasa husika katika utumishi wa umma. Lakini pili kubwa, swala hili linaenda zaidi na uadilifu. Utaweka mifumo, tunaweka mifumo zaidi, lakini unajikuta kama yule afisa anayetakiwa kuwa mwadilifu hajatekeleza wajibu wake, ndio hapo tunakuja kunapata matatizo. Kwa sasa hivi tumeamua sasa kuja kurekebisha mfumo wetu wa taarifa za malipo ya kitumishi na mishahara, kuhakikisha kwamba inapotokea mtumishi amefika miaka 60, basi tusimtegemee afisa utumishi ndio aje amuondoe. Maana anaweza kaamua kumuondoa kwa utashi wake mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, lakini unakuta fedha ya serikali imeshapotea. Kwa sasa hivi tunaweka automation kuhakikisha kwamba mtu anapofikisha tu miaka 60, basi automatically moja kwa moja aweze kuwa ameondolewa katika taarifa hizo za malipo ya mishahara.
Kwa namna gani nyie mmefanya kuhakikisha kwamba hao watumishi katika maeneo mbalimbali walikuwa husiki katika kusababisha hili? Mmeliangalia hilo?
Kwanza kabisa kwa uchunguzi siwezi kusema mengi, lakini niseme tu kwamba taasisi mbalimbali za kiuchunguzi zimekuwa zikifanya kazi hiyo, na tayari takriban watumishi 1663 ambao kwa namna moja au nyingine inawezekana wakawa wamehusika tayari wanafanyiwa uchunguzi.
Yeah.
Wako ambao tayari mashauri yao yameshafika mahakamani, yako ambao mengine yameshafika katika hatua nzuri, lakini niseme tu kwamba hakuna ambaye atakuwa mhusika na ataachwa bila kuchukuliwa hatua yote. Lakini niseme tu kwamba kwa sasa, ili kuliepuka hilo, kila mwezi tumeelekeza katika kila taasisi orodha ya malipo na mishahara au payroll isitoke kabla wakuu wa idara, kabla mkuu wa sehemu na kabla mwajiri husika au afisa masuhuli wa sehemu ile hajathibitisha kama kweli orodha hiyo ndio orodha sahihi. Na atakapokuwa amethibitisha, tutakapokuta tunakutana na mtumishi hewa na amelipwa na yeye alithibitisha, basi hatua za kisheria na za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya yote ambaye ataweza kuthibitisha kitu ambacho ni cha uongo.
Hawa ambao walikuwa wakipokea hizi fedha kwamba mimi Sam Mahela nina mshahara wangu unaingia kila mwezi lakini sipo, au John Mahela mshahara wake unaingia hayupo. Je, mmewaambiwa kurejesha fedha na wamerejesha kiasi gani na hatua zipi ambao wamechukuliwa? Kwa sababu ukiangalia ni kwa namna fulani kwamba ni wizi, watu walikuwa naiba kwa kutumia mbinu fulani bila kugundulika.
Wako ambao washarejesha tayari, lakini vile vile wako ambao tayari mashauri yao yanaendelea katika mahakama zetu, lakini katika vyombo mbalimbali vya uchunguzi. Ambacho naweza kusema ni kwamba fedha zote ni lazima zirudi. Na hadi sasa niseme tu kwamba tumesharejesha takriban shilingi bilioni 9 na tunaendelea Kufanya hivyo.
Pengine Mheshimiwa Waziri, tuambie mkoa gani ambao unadhani umeongoza sasa kwa kuwa na watumishi hewa? Mara kwanza tuliona kuna baadhi ya mikoa ilikuwa ikitajwa, lakini jinsi ambavyo siku zinazidi kwenda tunatumai kwamba zile data mnazipata na mnaweza mkajua kwamba mkoa fulani unaongoza, na kwa nini mkoa huo unaweza ukawa unaongoza kuliko mikoa yote
Kwanza kabisa mimi nijikite zaidi katika kuangalia kwenye aina mbili za serikali badala ya kujikita kwenye mkoa gani. Ukiangalia katika serikali kuu na serikali za mitaa, idadi ambayo imekuwa inaonekana na watumishi wengi zaidi waliobainika watumishi hewa ni serikali za mitaa. Lakini hiyo bado haiwaondolei serikali kuu jukumu kwamba na wenyewe wamebainika wana watumishi hewa. Serikali kuu wamebainika watumishi hewa, lakini serikali mitaa pia wamebainika, lakini idadi kubwa zaidi imebainika katika serikali za mitaa. Na hii inatokana kwamba serikali za mitaa ndio ambayo inawaajiri, ina watumishi wengi zaidi kuliko serikali kuu. Lakini pili, ukiangalia katika labda utataka kujua labda ni watumishi wa aina ipi au sekta ipi ambao ndio wamebainika zaidi kuwa ni watumishi hewa, ni sekta ya elimu na sekta ya afya. Lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia, sio kwamba labda wao ndio unakuta labda kwenye sekta hiyo labda ndio sio waaminifu sana, ni kutokana tu kwamba ndio wana idadi kubwa ya watumishi. Kwa obviously utakapokuta kwa kiasi kikubwa pia utawakuta ni wengi zaidi kule.
ya utumishi? Mfumo wa udhibiti utumishi serikalini umefanyiwa maboresho ili kuepusha tatizo hili kutojirudia, kwa sababu sasa hivi tunaona serikali imejikita sana na watu wanaogopa. Unaweza ukakuta wengine ambao wanajichukulia mishahara tu wanaogopa kwamba serikali iko macho, lakini je, mmeweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba hili halijirudii katika serikali zingine? Hata Mheshimiwa Rais akitoka anaingia mheshimiwa mwingine, lakini kwamba hiwe ni kitu ambacho hakijirudii tena.
Kupitia mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mishahara ULOSON, kwa wengi wanaofahamu hivyo kwa watumishi wa umma, umekuwa ukifanyiwa mapitio au upgrades mara kwa mara kulingana na mahitaji. Mwanzoni ulipokuwa umesanifiwa, unakuta labda taarifa kwa siku zilikuwa labda zinaingizwa 20,000 tu, lakini kwa sasa idadi imeongezeka kidogo. Kwa unakuta pia na hawa ambao wanafanya hawa wamekuwa wakitake advantage ya idadi ambayo mfumo huu unaweza kubeba. Lakini ambacho naweza kusema kupitia kwa wakala wetu wa serikali za mtandao au e-government, tayari wameshaufanyia ukaguzi mfumo na tayari wameshakuja na mapendekezo ya nini kiweze kufanyika. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma hatujakaa kimya. Kupitia idara yetu ile ya usimamizi wa rasilimali watu, tayari wameshaanza kuweka mikakati mbalimbali na wametoa maelekezo kwa waajiri wetu mbalimbali. Kwa tumeweka jukumu kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwajibikaji kwa maafisa wa shughuli. Huko nyuma unajikuta afisa utumishi alikuwa anaingiza labda data, lakini unajikuta labda mkurugenzi wake mtendaji wala hana taarifa ya nini kimeingizwa. Wengine wanajikuta kwa hata hana access, lakini tumechukua hatua, tumeanza kuwapatia mafunzo wakurugenzi wote watendaji kuhakikisha kwamba maafisa utumishi wote na wakuu wa idara za utumishi basi wanakuwa makini na throughout the process wanaweza kushiriki kikamilifu. Lakini pili, tumehakikisha kila mwezi hakuna malipo ya mishahara yatakayofanyika kabla kila mwajiri hajathibitisha orodha yake ya malipo na mishahara kwamba hawa ndio watumishi wangu wa idadi sahihi. Kwa unakuta kama ni mkuu wa idara, kama ni mhasibu, wote watalazimika kuweza kuthibitisha, na wamekuwa wakifanya hivyo na tumepata matokeo makubwa sana. Lakini tatu, ukiangalia hivi sasa au huko nyuma, unakuta tunasema kuna mwalimu yuko labda katika halmashauri ya manispaa ya Ilala, lakini katika mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mishahara ilikuwa haionyeshi yuko shule gani, anafundisha masomo gani, ana cheo gani au amefikia ngazi gani katika utumishi wake kama mwalimu. Kwa sasa hivi tumeanzisha mfumo wetu wa huduma au service delivery points, ambao tumehakikisha katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Tumeenda pia na katika sekta ya kilimo na mifugo. Katika sekta hizo nne ambazo kwa kweli katika utumishi wa umma ndio zinaajiri watu wengi sana, kuhakikisha kwamba tunajua kila mmoja katika pointi ya chini kabisa yuko wapi na anafanya nini. Lakini pili, tumehakikisha badala ya kuachia sasa maafisa utumishi peke yao ndio watakao kuwa wanaingiza zile taarifa, tumewapa pia majukumu kama ni afisa elimu katika ngazi yake ya manispaa mpaka kushuka chini. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo na tunaamini hii itaweza kutufikisha katika sehemu nzuri sana. Lakini tumeona pia tushirikiane na NIDA. Kwa namna mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mishahara ulivyojengwa, tayari walishaweka kidirisha kwa ajili ya kupokea ile namba ya utambulisho wa Mtanzania au mwananchi kupitia NIDA. Tumeshashirikiana nao na nadhani utakuwa ulifuatilia kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 tumefanya usajili. Na usajili huo haswa ulilenga kwa watumishi wa umma. Kwa nini? Watanzania wote wataweza kupata wenye sifa. Lakini tulisema hapana, ni vema pia tukahakikisha watumishi wetu wa umma wote wanaweza kupata namba ya utambulisho. Kwa kupitia namba ile ya utambulisho, zote zitaingizwa katika mfumo wetu wa taarifa za kitumishi na mishahara. Tutakuwa tunamjua kama ni Anna Richard yuko wapi, anafanya nini, anwani yake kamili ya makazi ni wapi, nyaraka zake zote muhimu tutaweza kuziona.
Namba yake ya utambulisho, tutaweza kupata picha yake, tutaweza kupata pia alama zake za kibiolojia na za vidole, ili kuhakikisha kwamba tukisema ni Anna Richard, basi ni Anna Richard huyo huyo mmoja tunayemzungumzia na si Anna Richard mwingine. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo itaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa kutokuwa na majina ambayo yanajidurufu zaidi ya moja, lakini pia kuepuka udanganyifu. Lakini bado tunaendelea kuchukua hatua zaidi kuweza kusanifu mfumo wetu vizuri zaidi, lakini tunataka pia kuhakikisha kwamba sasa kupitia wakala wetu wa serikali za mtandao ndio utakaoshiriki kusanifu mfumo wetu sasa wa Kitanzania. Maana sasa hivi tunatumia mfumo ambao unatoka Marekani, mfumo wetu wa Kitanzania kwa ajili ya mahitaji ya Kitanzania na serikali.
Na mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu baada ya taarifa ya habari ya ITV. Tunakutana katika kipindi cha dakika 45. Marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Lakini pia kama wewe hauna luninga, unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, huko nako tunasikika vizuri. Mimi naitwa Sam Maela na leo nimepata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tunazungumza naye mambo mengi sana. Mheshimiwa, pengine turudi, serikali inadaiwa kwamba imesitisha ajira mpya. Lini sasa dirisha hili la ajira mpya itaanza? Tulisikia kwamba ajira mpya imesitishwa, lakini watu wanasema na mnasema kwamba serikali inasema kwamba kuna wasomi wengi wamesoma, lakini sasa hivi watu wamekaa vijiweni, hakuna namna fulani. Pengine wewe tuambie lini pengine ajira mpya itaanza. Karibu.
Kwanza kabisa labda niseme na nitoe hofu kwa wale ambao wanasubiria ajira ni kwamba wakati wote kuanzia sasa. Lakini pili, kama ambavyo mlimsikia hata Mheshimiwa Rais, tayari ajira tulishaanza kuzitoa. Tumeshatoa ajira zaidi ya 5997 kwa ajili ya majeshi yetu au vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile kupitia hospitali ya Mloganzila tayari kuna ajira zaidi ya 50 zilishatoka, chuo cha Butiama, na tunaendelea kufanya hivyo. Tunachokamilisha sasa ni kuhakikisha kwamba tunazitoa kwa umakini mkubwa, kuhakikisha kwamba haiwezekani, mfano kama mkoa wa Dar es Salaam kuna walimu zaidi ya 130% wamekidhi mahitaji na wako wa ziada. Kwa hiyo tunachofanya hivi sasa, tunashirikiana na TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunapata idadi ya kila kituo cha kutolea huduma, kama ni shule, kama ni zahanati, kama ni kituo cha afya, pamoja na sehemu mbalimbali katika ajira, kuhakikisha kwamba kila mmoja ana watumishi wangapi, idadi halisi inayohitajika ni ipi, upungufu wake ni upi, ili tunapokuja kutoa sasa kujaza zote kwa ujumla wake, basi tuhakikishe kwamba tunapeleka sehemu ambayo kweli ina mahitaji, bila kupeleka sehemu afu kujikuta mtu hawezi kutumika na anakuwa hana kazi za kutosha. Lakini niseme tu kwamba kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tayari tumekwisha anza kutoa, ila sasa kufungulia kwa nchi nzima kwa ajira zote kwa idadi ambayo tulikuwa tumeahidi tu, tunaenda kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunafuata utaratibu. Kama ni sekta ya elimu, je, walimu wa sayansi ni wangapi wanaohitajika? Walimu wa hisabati ni wangapi wanaohitajika? Walimu wa physics ni wangapi wanaohitajika? Haiwezekani sehemu nyingine unakuta mwalimu wa somo moja watu wanagawana kipindi somo hilo hilo, mwingine anachukua siku moja, mwingine anachukua siku moja, mwingine anachukua siku moja. Hiyo haiwezekani.
Pengine hivi karibuni ulizindua kampeni ya maadili ya uwajibikaji na utawala bora. Nini hasa malengo yake na pengine tutarajie nini kama Watanzania? Karibu.
Kwanza tu kabisa niseme tu kwamba kupitia kampeni hiyo ya siku ya maadili na haki za binadamu, chimbuko lake kubwa ilianzia na siku ya kupiga vita rushwa. Na ukiangalia katika nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa tangu mwaka 2003 walisaini mapatano kwa ajili ya kusherekea au kuadhimisha siku ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini kama sisi kama nchi iliridhiwa rasmi mwaka 2005, na kama Tanzania tulikuwa tuko katika miongoni mwa nchi 30 ambazo zilizokuwa kusaini katika mwaka wa kwanza kabisa. Lakini mpaka hivi sasa idadi hii imeongezeka, imefikia nchi takriban 140. Lakini pia tukaona tulikuwa tukisherekea, huwa ilikuwa ni tarehe 9, lakini kwa kutambua kwamba 9 kila Disemba kwa Tanzania tunasherekea siku ya uhuru na siku ya jamhuri yetu, ikaonekana ni vema sasa kama serikali basi siku hii ianze kusherekewa kila tarehe 10 Disemba ya kila mwaka, tofauti na ambavyo nchi zingine ambazo wanachama Umoja wa Mataifa wanasherehekea. Wao wanasherehekea tarehe 9 Disemba, lakini ikaonekana kwa sisi ili tusiweze kuingiliana na siku ya uhuru na jamhuri, basi sisi kama Tanzania tusherehekee tarehe 10 Disemba. Lakini ikatokea pia tarehe 10 Disemba kila mwaka huwa kimataifa kunasherekewa siku ya haki za binadamu. Kwa sisi kama Tanzania baada ya kufuata uamuzi ule kukawa kuna sherehe zaidi ya moja. Moja ni siku ya maadili kitaifa na ya pili ni siku ya haki za binadamu. Kwa sisi kama mwaka huu tukasema ni vema, na kila mmoja alikuwa akiratibu kwa namna anavyoona yeye.
Tume ya Haki za Binadamu ilikuwa ikiratibu kivyake, lakini vile maadili pamoja na TAKUKURU na wengine walikuwa wakiratibu kivyao, lakini siku ni moja. Lakini ukiangalia kwa namna moja au nyingine, masuala haya yanafanana, masuala haya yanahusiana, masuala haya yana mwingiliano. Kwa mwaka huu tukasema hebu tuje tutofautishe kidogo, tuje tofauti, tuweze kufanya ufanisi mzuri zaidi, kuwa na wigo mzuri zaidi, hebu tusherekee, tuunganishe siku hizi mbili kwa pamoja. Ndio tukasema basi mwaka huu itakuwa ni siku ya maadili na haki za binadamu ambayo tutaisherehekea tarehe 10 Disemba kama ambavyo imekuwa ikifanyika katika siku hizo mbili, lakini tumeona tupanue wigo zaidi na kuleta ufanisi zaidi. Tumeamua kuzishirikisha taasisi zaidi ya 7 zinazohusika na masuala ya uwajibikaji nchini. Mnaifahamu TAKUKURU, mnaifahamu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kuna ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, tunayo sekretari yetu ya maadili ya viongozi wa umma, tunayo ofisi yetu ya ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma na pamoja na PPRA. Lakini hii haisemei kwamba taasisi zingine za serikali hazitashiriki, zitaweza kushiriki, ila hizi 7 ndizo ambazo zinaratibu maadhimisho haya.
Pengine Mheshimiwa Waziri, rushwa bado ni tatizo kubwa hapa nchini Tanzania. Na hata hivi karibuni kupitia vyombo vya habari, mkurugenzi wa TAKUKURU nilimsikia akisema kwamba bado tatizo la rushwa ni kubwa sana, haiwezi kaisha tu ghafla tu watu wa rushwa imeisha, bado inaendelea. Pengine natamani kujua unakuja na mbinu gani au mnakuja na mbinu gani mpya kumsaidia Mheshimiwa Rais kusafisha saratani hii ya rushwa? Maana mimi naisema ni saratani, bado ipo, ipo, ipo.
Kupitia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2015-2020 imeeleza bayana namna gani kama serikali itakavyopambana na vitendo vya rushwa. Lakini pili, ukiangalia hata katika dira ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa wakati anazindua bunge letu hili liloko sasa katika kipindi cha miaka 5, alieleza bayana kabisa, na ukiangalia katika msisitizo mkubwa ulikuwa ni katika swala zima la kupinga matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya rasilimali fedha, matumizi mabaya ukiangalia katika manunuzi yetu tulionayo na mengineyo mengi. Kwa kiasi kikubwa sisi kama taasisi hizo ambazo nimezieleza zimetambua tangazo lile la Mheshimiwa Rais au maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais imeyachukulia kama ni vita na tunahakikisha tunapambana nayo hadi kufika mwisho. Lakini pili, umekuja kuona ndani ya kipindi cha muda mfupi sana tayari mahakama ya mafisadi imeshaanza. Na tayari kupitia mahakama ile Mheshimiwa Jaji Mkuu aliweza na watu wake kutoa kanuni mapema kabisa kwa ajili ya uendeshaji na ufanisi wa mahakama ile. Na tayari kesi moja tumeshasikia imekwishaanza kusikilizwa na tunaamini nyingi zaidi zitapelekwa. Lakini tatu, ukiangalia ukichukulia katika Julai mwaka 2015 hadi sasa, TAKUKURU tu yenyewe imeboresha sana utendaji kazi wake kwa kiasi kikubwa. Tayari tuna mashauri zaidi ya 424 yako mahakamani, mengine ya kesi za rushwa ndogo ndogo na mengine ya kesi za rushwa kubwa. Na wengine nadhani wakisikia kesi za rushwa kubwa wanafikiria ni hela nyingi tu. Hapana, kwa TAKUKURU ziko ambazo zinahusisha thamani kubwa ya fedha, lakini pia kwa kesi kubwa kubwa hata inayomhusisha kiongozi mkubwa sana na yenyewe pia inachukuliwa kama ni kesi inahusisha rushwa kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kujitahidi kushirikiana na TAKUKURU ambao ndio wamepewa jukumu hili kisheria kabisa. Watafanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha kwamba wanaonyesha jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kupinga vita rushwa na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kufanikiwa na rushwa inaweza isiwezekane kuwepo kabisa.
Na Mheshimiwa, ili somo la maadili kwa viongozi unadhani sasa limeeleweka na tunaweza kuwa na viongozi wasio na kashfa? Kwa sababu tumeona katika serikali ya awamu ya pili, ya tatu, ya nne ilionekana kutajwa sana baadhi ya viongozi, na hata wengine tumeona Mheshimiwa Rais akiwatoa katika nafasi zao. Mtu amekwepo katika serikali fulani lakini akasema hapana, huyu inaonekana kuna mambo fulani ya kwenda vizuri, ametolewa. Unadhani itasaidia tusiwe na viongozi wenye kashfa?
Kwanza niseme tu kabisa, ukiangalia katika vyombo vyetu viwili, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma pamoja na TAKUKURU na vinginevyo ikiwemo CAG pamoja na PPRA, wanashirikiana kwa karibu sana. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na vyombo vyake vyote vya uwajibikaji, kikubwa tunachoanza ni katika kuzuia kabla jambo halijatokea. Tunazuiaje? Tunazuia kwa kutoa elimu kwa umma. Tunazuia kuhakikisha kwamba tunawakumbusha na kuhamasisha viongozi wetu wa umma wahakikishe wanatekeleza majukumu yao kwa kufuata maadili, viapo vya maadili, misingi yetu ya maadili. Na ndio maana hata sasa tuna ahadi ya uadilifu viongozi wote wa umma na watumishi wote wa umma, na sasa tumeongeza hata katika sekta binafsi, na wenyewe pia wameweza kula kile kiapo cha ahadi ya uadilifu. Lakini vile vile kwa TAKUKURU nao pia wanahakikisha kwanza kabisa kutoa elimu na kuhakikisha wanazuia. Wanafanya tafiti mbalimbali kuhakikisha kwamba hakuna mianya ya rushwa. Na katika sehemu ambazo wameona kuna mianya ya rushwa, labda kwenye sekta ya uchukuzi, sekta ya maji, sekta ya biashara na nyinginezo, Mara wakishaona tu kuna kitu wamekifanya pale, kunaonekana kuna mianya, wanawataarifu ili sekta husika basi iweze kuchukua hatua kwa ajili ya kuziba mianya ile. Lakini inapotokea sasa mianya ile haijazibwa, inapotokea sasa kuna mtumishi wa umma au kuna afisa sehemu amejiingiza sasa katika vitendo vya rushwa, basi hapo hatua stahiki zinachukuliwa dhidi yake, na tunahakikisha kwamba kwa kweli wote wanaohusika wanachunguzwa na wanapelekwa katika vyombo vya sheria. Lakini tumeona bado hilo halitoshi. Tumeona kuna upungufu katika sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tunapofanya uzuiaji, tunapofanya uchunguzi na mambo mengine yote yanaposhindikana, ukiangalia kwa sasa adhabu yake inayotolewa iko zaidi kwenye conviction base, kwenye adhabu zaidi, kama ni kifungo au faini. Lakini ukiangalia haijaendana zaidi na ile hasara ambayo unajikuta yule aliyefanya vitendo vile vya rushwa, ufisadi na mambo mengine. Je, haiwezekani unampa mtu labda adhabu ya shilingi milioni 5 wakati unakuta yeye alisababisha serikali hasara ya bilioni 10. Kwa sisi kama Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia kwa TAKUKURU tumeanza mchakato ndani ya serikali kuona ni kwa namna gani sasa pia hii adhabu inaweza kuongezwa ili iendane zaidi na hasara ambayo mtu husika ameweza kuisababisha.
Bila kutaja majina ya watu, hali ikoje kwa mabosi wa taasisi ya umma waliokuwa wakilipwa mishahara ya zaidi ya milioni 15 kwa mwezi hapa nchini Tanzania? Ni wengi kwa kiasi gani? Labda tuanzie hapo.
Labda niseme tu kwamba kwa haraka haraka ilikuwa ni takriban taasisi 25. Na nafurahi kwamba mwenyewe umesema bila kutaja jina la mtu wala jina la taasisi.
Jina la mtu. Yeah.
Na kwa kweli niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais aliliona hili na ndio maana aliweza kulitolea maelekezo alipokuwa Chato kwamba itakapofika mwezi Julai basi pasiwe na kiongozi wa taasisi anayelipwa zaidi ya milioni 15. Na kwa kweli alilifanya kwa nia njema kabisa. Haswa kikubwa tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwiano wa kipato katika watumishi wa taasisi zetu mbalimbali. Na niseme tu kwamba tangu Julai mwaka huu tayari hilo agizo la Mheshimiwa Rais lilishatekelezwa na kuanzia sasa hakuna kiongozi wa taasisi za umma ambaye analipwa zaidi ya shilingi milioni 15. Lakini pili, nadhani utakuwa pia ulifuatilia, ili kuwa sana uendelevu, tumekuja na sheria kupitia marekebisho ya sheria ambayo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali aliwasilisha bungeni kwamba hakuna bodi, hakuna wakala, hakuna tume wala hakuna shirika ambalo litaweza kujitolea kibali chenyewe kwa ajili ya kuongeza mishahara yake. Huko nyuma unakuta tatizo kubwa ilikuwa inatokana na sheria za taasisi zetu mbalimbali. Unakuta huko nyuma kwa kuna shirika la Scope au taasisi ya Scope ilikuwa inaweza kudhibiti au kuregulate namna ya uwiano mbalimbali wa vipato katika utumishi wa umma. Lakini baadaye unajikuta labda kama ni sheria ya URA, sheria ya Sumatra, kila kimoja ilitoa mamlaka kwenye bodi kuweza kutoa kibali kwa ajili ya kuidhinisha. Kwa tunachokisema sasa, baada ya marekebisho haya mapya, bodi bado itakuwa ina mamlaka yao ya kufanya hivyo, lakini watakachofanya ni kupendekeza. Lakini mwisho wa siku itaenda kwa msajili wa hazina na baadaye ofisi ya Rais Utumishi wa Umma watafanya mashauriano na Wizara ya Fedha ili kuona je, tuna uwezo huo wa kuweza kuhimili ongezeko hilo au la. Lakini wako ambao walitafsiri kwamba kuanzia sasa posho zote zinafutwa katika utumishi wa umma. Nipende tu kusema kwamba si kweli, posho ziko pale pale, ila itakapofikia sasa kunakuwa kuna mapitio, basi ni lazima yafuate taratibu na michakato husika.
Kuhusiana na hii milioni 15 kwa mwezi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanapata mpaka kiasi gani kwa mwezi, bila kutaja taasisi wala jina la mtu?
Labda niseme tu kwamba ilikuwa ina range, wako ambao walikuwa ni milioni 30 na wengine zaidi ya hapo.
Na unatuambia kwamba tangu Julai mwaka huu kwamba hakuna mtu ambaye analipwa zaidi ya milioni 15 kwa mwezi. Are you sure?
Katika wakuu wa taasisi za umma hakuna ambaye analipwa kiasi hicho. Hakuna.
Nimepitia vizuri?
Hakuna, hakuna.
Kwa sababu mnaweza mkasema kuanzia Julai watu hawalipi zaidi ya milioni 15, kumbe kuna watu bado wanalipwa.
Hakuna, hakuna. Hakuna, kwa sababu hata katika orodha zao za malipo na mishahara tunazifuatilia na hilo halitokei.
Halitokei.
Hakuna.
Kuna baadhi ya watu wana minong'ono kwamba kuna wengine mishahara yao imerudishwa chini, lakini kuna wengine mishahara yao bado iko vile vile.
Hapana.
Nikasema kwamba we ni waziri ambao unahusika na hili, nikuulize.
Hapa.
Yeah.
Katika mishahara hakuna. Hakuna.
Labda wanazidiana kwenye posho.
Tulilifanya vizuri sana. Inawezekana wakazidiana kwenye posho na lenyewe tutakuja kuliangalia huko baadaye. Kama unakumbuka hata nilivyokuwa nikichangia bungeni, tulilieleza dhahiri. Wako ambao unajikuta mfano anaenda kwenye likizo ya mwaka. Kila mtumishi wa umma anatakiwa alipiwe gharama za likizo.
Na kanuni zetu kwenye utumishi wa umma standing order ziko wazi kabisa. Wako ambao una calculate idadi ya mizigo, idadi ya wanakaya katika familia kwa mujibu wa orodha yako uliowasilisha kwenye utumishi. Lakini wako ambao wameipeg kwa namna ambayo anajilipa mshahara mzima. Kwa hiyo unajikuta kwenye hili kwa kweli tumesema hapana, ni lazima tulirekebishe, kwa sababu kwa yule ambaye analipwa kiasi kikubwa sana, tuchukulie tu mfano labda kama analipwa milioni 20, atalipwa kwa mwaka, kila mwaka kwenda likizo mara moja kwa miaka miwili, shilingi milioni 20. Lakini kama kuna mtumishi wa umma ile wa chini kabisa anayelipwa kima cha chini kabisa cha mshahara, yeye atajikuta hawezi kwenda likizo, na watakuwa pia hawaendani na wala hawana usawa hata kidogo. Kwa hiyo yako mashirika ambayo tunaendelea kuyaangalia kwa makini kabisa kupitia kwa kanuni zao za masharti ya kazi au staff regulations, ili kuhakikisha kunakuwa na usawa baina ya taasisi moja na taasisi nyingine.
Na mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45. Mimi naitwa Sam Maila. Leo nimetembelewa na Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tunazungumza naye katika kipindi cha dakika 45. Mheshimiwa, tukiwa bado tunaendelea, kwa nini serikali imeamua kuzuia mabosi katika taasisi za umma kutoendelea kulipwa zaidi ya milioni 15 kwa mwezi? Kwa nini? Ni kwamba serikali imeona kwamba haina fedha au imeona kwamba ibane vitu fulani au kuna kitu gani? Kitu gani kimesababisha hili kutokea?
Katika misingi ya utumishi wa umma ni muhimu sana kuoanisha na kuianisha mishahara. Tunachokifanya, wote wanafanya kazi kwa kuchangiwa na chungu kikuu cha mfuko wetu mkuu wa serikali, fedha zote za Watanzania zinazotokana na walipa kodi wetu. Lakini haiwezekani ukakuta kuna mtu, let's say ni mwanasheria, yuko kwenye taasisi X na unakuta kuna mwanasheria mwingine yuko kwenye taasisi Y, lakini unajikuta wamepishana mno, lakini unakuta elimu yao sawa, wamemaliza mwaka mmoja, uzoefu wao kazini ni sawa, aina ya kazi wanayofanya unakuta saa nyingine pia ni sawa au ina uzito unaofanana, lakini unakuta mwingine pale amemzidi zaidi, lakini unajikuta hakuna uwiano hata kidogo. Kwa hiyo tunachokisema ni lazima sana kama serikali tuangalie uwiano wa kipato baina ya watumishi wetu wa umma. Lakini zaidi ya yote ni lazima tuianishe. Na huko baadaye ndio maana nikaeleza tuna tathmini ya kazi ambayo imeanza inayoendeshwa na bodi yetu ya mishahara na maslahi katika utumishi wa umma, ambao wao ndio wabobezi katika eneo hili, na kazi yao kubwa sasa ni kuangalia aina zote za kazi. Wameshabainisha aina takriban 26,000 ya kazi mbalimbali katika vyeo na dhamana katika utumishi wa umma. Kwa wanachokifanya wataangalia kama ni afisa wa wanyamapori aliyoko katika Wizara ya Maliasili na afisa labda wanyamapori aliyoko katika pori la Selous au katika TANAPA, je, riski yao na madhara yao na uzito wao, wote kweli ni maafisa wa wanyamapori? Natolea tu mfano. Lakini je, uzito wao na ugumu wao wa kazi unafanana? Kwa watakapofika huko watakuja sasa kupanga vizuri madaraja. Lakini niseme tu kwamba hata kwa kupunguzwa ya hivyo, maana wengi wanasema tutakuja kushushwa mishahara na kadhalika. Ni watoe hofu watumishi wa umma, yataangaliwa kwa makini mkubwa kwa kuzingatia aina zao za kazi, majukumu walionao na uzito wao.
Agizo hili ambalo limetolewa na serikali ya kuhusiana na mishahara kupunguzwa mpaka milioni 15 kwa hao mabosi, huoni kama ni kandamizi? Kwa sababu watu hao walizoea kupata mishahara zaidi hapa, alafu mnakuja kuwashusha. Kwanza mlizungumza nao na kuweza kuwapa elimu na kukubaliana, kwa sababu kama hamjakubaliana, mimi naweza nikasema ni agizo kandamizi, kwa sababu unaponiambia mimi Sam Maila leo labda ITV hapa nalipwa shilingi 200,000 au 150,000, alafu nakuja kuniambia unanipa 50,000, alafu inasababisha hata ile nguvu ya mtu kufanya kazi kushuka. Mlizungumza nao au kulikuwepo na kitu gani?
Kwanza niseme kwanza hapakuwa na shinikizo hata kidogo, na niwapongeze sana wakuu wale wa taasisi kwa uzalendo wao. Wao wenyewe
Wameridhia.
wameridhia kabisa, na nawapongeza kwa moyo huo mkubwa. Na wameridhia vile kwa kuangalia kwamba wameona jitihada za Mheshimiwa Rais anazozifanya katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi ya fedha, lakini pia katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwiano wa kipato miongoni mwa watumishi wa umma.
Pengine tuzungumzie kuhusiana na uhakiki wa vyeti. Ili vipi serikali imefikia wapi?
Niseme tu kwamba tunaendelea na bahati nzuri tunapata ushirikiano mkubwa sana pia kwa Baraza la Mitihani la Taifa, na nawapongeza pia kwa namna ambavyo hata wametoa namba maalum kwa ajili ya Watanzania kuweza kutoa taarifa endapo wanafahamu kuna mtu ambaye ana cheti ambacho hakukisomea.
Kwa hiyo niseme tu kwamba wamepata ushirikiano mkubwa na tunaamini tutakapofika mwisho basi tutaweza kutangazia umma ni watu kiasi gani wameweza kubainika katika zoezi hili.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi hamjafikia mwisho.
Hatujafika mwisho na kwa sasa niombe tu nisiweze kusema, lakini niseme tu kwamba tunaendelea vizuri sana.
Na watu wengine wanalalamika kwamba hili mmeliangalia sana kwa watumishi ambao wako chini, huku ngazi za juu kwamba mgusi. Ni kweli? Na kwa nini
Niseme kwamba kwanza si kweli, kwa sababu zoezi hili haliangalii mtu na litaenda katika ngazi zote. Ukiangalia iko taasisi moja, kuna mtu alikuwa hata degree moja, shahada ya kwanza hajasoma, lakini alikuwa ni afisa utumishi sehemu na alikuwa akidai kwamba ana shahada ya kwanza na ana shahada ya pili, mtu mkubwa tu, na tayari ameweza kusimamishwa kazi na sasa hivi shauri lake liko linaendelea mahakamani. Lakini wako watu wengi tu aina hii, na wako wengine tayari wameshaanza kukimbia tu wenyewe katika taasisi za umma.
wameanza kukimbia?
Wako ambao wameondoka wenyewe.
Vipi jeshini mlienda?
Niseme tu kwamba kwa sasa tulianza katika wale ambao wako katika taarifa za kiutumishi na mishahara ULOSON katika mfumo wetu. Na ukiangalia katika jeshi wao hawaingii katika mfumo huu. Kwa tumeanza kama awamu ya kwanza kupitia mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mishahara kwa wale ambao wako katika mfumo.
Lakini mtaenda huko?
Ukiangalia kwa magereza, ukiangalia kwa polisi tayari wameshaenda kwa sababu wako katika mfumo na tunaendelea vizuri tu.
Pengine turudi katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Lengo ulisema ni nini? Lengo la maadhimisho, pengine Watanzania wanataka kujua. Karibu.
Ukiangalia lengo letu kubwa, tunatumia hii kama fursa kuhakikisha kwamba tunahamasisha Watanzania wenzetu, wananchi wenzetu na jamii nzima kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanachukua fursa hii kuweza kujielimisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya maadili, kuhusiana na masuala mbalimbali ya uwajibikaji, kuhusiana na masuala mbalimbali ya haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa. Tunaamini kwa kufanya hivi itasaidia wao kujiwekea uelewa mpana zaidi wa masuala haya, lakini pia kuweza kufahamu haki pamoja na wajibu wao kama raia.
Njia zipi mnatumia kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia watu wote? Karibu.
Ni kama ninavyofanya hivi sasa kuhakikisha tunatumia vyombo mbalimbali vya habari, lakini vile vile wakuu wetu wa taasisi mbalimbali na watendaji wamekuwa pia wakienda katika vyombo mbalimbali vya habari, na niseme tu kwamba nashukuru kikiwemo chombo cha ITV kwanza kwa kutupa fursa hii, na mimi mwenyewe nimekuja hapa na niko tayari kwenda katika vyombo vingine nitakapoitwa na vingine ambavyo tumejipangia. Tumeandaa ratiba yetu ya kampeni ya mwezi mmoja kufikia kilele cha tarehe 10 Disemba, na mtashuhudia vipindi vingi sana, mtashuhudia makala nyingi sana, lakini vile vile tutafanya midahalo mbalimbali kupitia wanafunzi wetu mbalimbali wa klabu za wapinga rushwa. Wanafunzi wa shule za msingi watahusishwa katika midahalo, kutakuwa pia na midahalo inahusisha wanafunzi wa sekondari, lakini pia kutakuwa na midahalo ya wananchi wote wa kawaida ambao pia hata wanafunzi wa elimu ya juu na wenyewe pia wataweza kushirikishwa. Tutakuwa pia na matembezi ya hiari ambayo yataongozwa na katibu mkuu kiongozi na watumishi wengi katika utumishi wa umma watashiriki. Lakini pia zaidi kama nilivyoeleza, tutakuwa na wiki ya kutoa huduma pale Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka tarehe 10, na tunaamini Watanzania wataweza kushiriki pale kwa kwenda kuja kujipatia huduma, kuweza kujipatia taarifa mbalimbali, lakini pia kuweza kutoa malalamiko endapo wanayo, kama wanaona kuna ukiukwaji wa haki za binadamu, kama wanaona kuna ukiukwaji wa utawala bora, kama kunaona kuna masuala mbalimbali ya kutoa taarifa ya uwajibikaji, maadili, mapambano dhidi ya rushwa, kama wanaona kuna kitu ambacho wanaweza kukitolea taarifa au kutaka kufahamu, tunawakaribisha sana wakati huu.
Na pengine Mheshimiwa Waziri, je, taarifa za mali za viongozi wa umma wanaoziwasilisha zinawezaje kukaguliwa na mwananchi kwamba ni za kweli? Maana tunatumai kwamba zile taarifa mnapewa nyie, watu wanajaza fomu na mengineyo. Mwananchi wa kawaida kama mimi Maela naweza kuhakikishaje kwamba zile taarifa ambazo amejaza mtu mheshimiwa fulani ni za kweli? Karibu, hebu tupe ufafanuzi katika hilo.
Ukiangalia kwa mujibu wa kifungu cha 20 kifungu dogo cha kwanza cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 95 kimeeleza bayana kwamba kutakuwa kuna daftari, na nadhani umekuwa ukifuatilia, ndio maana umekuwa na interest na swali lako hilo. Viongozi wa umma wamekuwa kila mwaka wakitoa matamko ya mali zao na madeni, na yale matamko wanayotoa sasa yanamwezesha kamishna wa maadili kuwa na daftari litakayokuwa na taarifa zote za jumuishi za mali za kiongozi mmoja baada ya mwingine. Na kupitia kifungu hicho cha 27 nadhani 3A na 3B, mwananchi wa kawaida anaweza akaenda kukagua daftari ili mradi awe ametimiza masharti. Sharti mojawapo ni kwamba awe ameweka malalamiko dhidi ya kiongozi husika. Lakini pili, lazima malalamiko yenyewe pia yawe ni ya msingi, yawe yamefuata pia kanuni hizo, sheria na taratibu. Lakini pia tatu, awe amelipa ada.
Ada ya shilingi ngapi?
Ni ada ndogo kabisa, au ada ambayo kidogo inawezekana ikawa inawezekana labda mwingine akasema si ndogo, ni ada ya shilingi 1000.
Okay.
Lakini tumekuwa tukipokea maoni, wako ambao wanasema ni ndogo sana, wako wengine wanasema pia ni kubwa sana, lakini bado tunafanya mashauriano na wadau mbalimbali ili kuona je, kiwango sahihi cha ada hii kwa ajili ya kukagua daftari iweje. Lakini niseme tu kwamba wako ambao wameweza kufanikisha kufanya maombi kwa kamishna wa maadili na wako ambao wamefanikiwa. Kwa mwaka huu tu wenyewe yako maombi yamefanywa na taasisi zaidi ya 3 na viongozi zaidi ya 26, taarifa zao zimeweza kutolewa na kamishna wa maadili kwa ajili ya
Pengine naomba nijue, baada ya kamishna maadili kupokea fomu za mali na madeni ya viongozi wa umma, huwa anahakiki fomu hizo ili kujidhihirisha kuhusu ukweli wa kilichotamkwa na ni kwa utaratibu upi? Kwa sababu mtu anaandika, mimi Mheshimiwa Sam Maela, pengine ni mimi ni waziri wa habari, sijui nini na nini, nimeandika hivi na hivi na hivi, lakini anapata nafasi ya kuhakikisha kwamba kile nilichokiandika ni sawa, au fomu ikishakuja tu basi kitu gani kinafuata? Kwa sababu watu wana mashaka kwamba kuna baadhi ya viongozi watakuwa wanadanganya. Karibu.
Kwanza kabisa kamishna wa maadili anayo hayo mamlaka ya kisheria kupitia zile fomu na kujiridhisha kama kweli fomu zile matamko yaliyotolewa ni ya kweli au ni potofu. Endapo inaonekana pia ada imejazwa bila kuwa na usahihi wowote, kiongozi husika amekuwa akitakiwa na kamishna wa maadili kuweza kurekebisha, lakini vile vile kuweza kuelezea usahihi wa masuala. Lakini endapo atakuwa basi amekataa, basi anaweza kaitwa katika baraza la maadili la taifa tulilonalo kwa mujibu wa kifungu cha 26, na ataweza kufuata taratibu zingine zote za uongozi au na uendeshaji wa baraza lile la maadili. Lakini zaidi pia zaidi baada ya kuthibitisha kwenye fomu, pia kamishna wa maadili kupitia sekretarieti yake nzima huwa wamekuwa wakifanya uhakiki mali moja baada ya nyingine kwa wale ambao unakuta wamefanya sampling wamechaguliwa kwa wakati husika. Na nipende tu kukufahamisha kwamba kwa mwaka huu tunakusudia kufanya uhakiki wa mali za viongozi wa umma takriban 500.
Naomba ufafanuzi wako Mheshimiwa Waziri. Mara nyingi sisi tumesoma tukiwa shuleni, tumeanza kazi, tunajua kwamba mtu akiwa anafanya kazi serikalini kuna namna anaweza akaendelezwa kielimu na akapewa nafasi. Lakini hili limeonekana watu wanasema kwa sasa hivi watu hawaruhusiwi kujiendeleza kielimu. Pengine inaweza ikawa ni maneno ya ukweli au ya uongo, lakini wewe ni mtu sahihi wa kutuweza kutusaidia. Sasa hivi kwa nini watu wanazuiliwa kujiendeleza kielimu? Na wengine wakijiendeleza kielimu, pengine serikali imewapeleka shule, wamesoma, wengine pia wanaambiwa kwamba sasa kurejesha na mambo kadha wa kadha, kwamba kumekuwepo na changamoto tofauti na serikali zilizopita. Nini tatizo? Tuweke wazi katika hilo. Karibu.
Kwanza niseme tu kwamba kama Ofisi ya Rais Utumishi tunatilia mkazo sana, serikali nzima kwa ujumla wake, tunatilia sana mkazo kuhusiana na uendelezaji wa rasilimali watu. Ili uweze kufanikiwa katika taifa lolote na katika serikali, ni lazima uwe na rasilimali watu yenye uwezo, yenye weledi, ili waweze kuweza kutekeleza taaluma zao kwa ufanisi zaidi. Niseme tu kwamba kama serikali tunatilia mkazo sana umuhimu wa mafunzo, na ndiyo maana tumekuwa tukisisitiza taasisi mbalimbali kuandaa mipango yao ya mafunzo. Cha msingi ambacho inawezekana wengine ndio wakachukulia tafsiri hiyo, ni lazima mtu awe amewekwa katika mpango wa mafunzo. Inapotokea hajawekwa katika mpango wa mafunzo, kanuni za utumishi wa umma ziko wazi, ni nini anatakiwa kufuata ili aweze kujiendeleza. Kwa hiyo cha msingi tu ni turidhie mipango ya mafunzo, lakini nitoe rai kwa mamlaka za ajira kuhakikisha kwamba zinaweka vipaumbele kwa mafunzo kwa watumishi wake ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na weledi unaostahiki. Lakini vile vile tujikite katika kanuni za utumishi wa umma kupitia standing order zetu kufuata ule utaratibu. Inawezekana kuna mwingine ameajiriwa mwaka huo huo wa kwanza, hata hajapita probation wala hajamaliza ile miaka miwili au mitatu, tayari anataka aende shule.
Atakwenda shule.
Kwa hiyo unajikuta si kwamba wanakatazwa, lakini lazima taratibu fulani fulani ziweze kufuatwa.
Pengine Mheshimiwa Waziri, tunapoelekea ukingoni, eneo la manunuzi limekuwa likilalamikiwa sana, sio tu katika uzingatiaji wa sheria, bali pia hata sheria yenyewe ya manunuzi ya umma imeonekana kuwa na mapungufu. Serikali ya awamu ya 5 imejipangaje kurekebisha mapungufu hayo yanayochangia ubadhirifu mkubwa wa mali za umma? Karibu.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba unapotunga sheria yoyote, saa ya utekelezaji ndio unapogundua kuna mapungufu, ndio baadaye unaona kuna umuhimu gani wa kuweza kufanya marekebisho. Na kupitia kwa serikali hii ya awamu ya 5 ililiona hili kwa kuna manunguniko au malalamiko mengi katika utekelezaji wa sheria, ikaamuliwa sasa ipelekwe bungeni. Marekebisho yalishapelekwa na tayari nipende tu kusema au kutangazia umma Kwamba tayari sheria ile ilishapitishwa bungeni na tayari hata Mheshimiwa Rais hakuchukua muda, tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu tayari alikusha isaini na tayari imeshaanza kutumika rasmi. Kinachofanyika hivi sasa ni kuandaa kanuni kwa ajili ya utekelezaji ambazo ziko katika hatua nzuri na muda si mrefu zitaweza kutolewa ili kuwa na utekelezaji kamili wa sheria hiyo. Na labda niseme tu kwamba umuhimu wa marekebisho haya ni nini au tumezingatia vitu vya aina gani? Kwanza kabisa ukiangalia kuwa kuna malalamiko kwamba mchakato wa manunuzi ulikuwa unakuwa mrefu sana kiasi kwamba unajikuta hata thamani halisi ya fedha haionekani. Kwa tayari katika mambo muhimu na ya msingi ambayo yamezingatiwa katika sheria ni pamoja na kupunguza idadi ya siku katika michakato mbalimbali kuanzia manunuzi, matangazo ya zabuni, vikao mbalimbali vya kamati, awadi zile za tenda au zabuni zenyewe zinafanyika mpaka kuhitimisha mkataba kwa ajili ya wale ambao wanakuwa wameingia katika makubaliano hayo. Lakini vile vile eneo lingine ambalo limeweza kuguswa katika marekebisho haya ni pamoja na kabla taasisi au mwajiri au ile procuring entity, hiyo anayefanya manunuzi, taasisi inayofanya manunuzi haijafanya manunuzi yoyote au mchakato wote, ni lazima pia ijiridhishe katika bei au thamani halisi ya bei katika soko, ili hata inapopokea zile zabuni basi ina uhakika bei zikoje. Sio kajikuta kwenye wewe umepata mzabuni ambao umempa tenda milioni 10, wakati kumbe kitu hicho hicho kwenye thamani halisi ya kawaida ya soko kinaweza kupatikana kwa shilingi milioni 1 mpaka milioni 3. Lakini eneo lingine ambalo limeweza kuzingatiwa, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu au makundi maalum, na wenyewe pia wameweza kushirikishwa kwa kiasi kikubwa. Kama utakumbuka vizuri, kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020 iliweka sharti kwamba katika manunuzi yote ya umma katika serikali za mitaa au katika halmashauri zetu, basi 30% iweze kufanywa na wanawake na vijana. Lakini kupitia maboresho haya, marekebisho haya yaliyofanyika, imeenda mbali zaidi. Imepanua wigo sasa, badala ya kuishia katika serikali za mitaa, imeenda mbali, imeona kuna umuhimu pia waweze kushirikishwa makundi hayo katika serikali kuu. Kwa hiyo ikaongeza pia na kundi la watu wenye ulemavu, ambacho naweza nikasema tu sasa ni makundi hayo yaweze kujipanga. Na sisi kama serikali tumejipanga kuweza kutoa mafunzo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba makundi hayo pia yanaifahamu sheria hii, lakini pia anaweza kujua ni fursa gani imewekwa kwa ajili yao ili waweze kunufaika na fursa hizo.
Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijivunia kwa kupunguza au kuokoa kiasi cha fedha kwa kupunguza gharama za matumizi yasiyo lazima. Amuoni kuendesha kampeni ya mwezi mzima ni kuongeza gharama zisizokuwa na lazima? Hii unalizungumziaje? Karibu.
Kwanza niseme tu kwamba ni kweli kama serikali ni lazima tubane matumizi, na kupitia agizo la serikali hii ya awamu ya 5 hilo limekuwa likifanyika vizuri sana, na tumekuwa tukiona katika sehemu mbalimbali matumizi kwa kiasi kikubwa yamebanwa, na lengo ni kuhakikisha kwamba matumizi yanayofanyika ni yale tu ambayo kweli yatakuwa ni ya muhimu na yataweza kuleta matokeo katika utendaji. Lakini pili niseme tu kwamba katika kampeni yetu hii ya mwaka huu ya kukuza na kujenga maadili, uwajibikaji, haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa, tunazifanya kwa gharama pungufu au ndogo sana sana. Kwa nini nasema ni pungufu? Utaweza kuona muda wa kampeni hii labda ni mwezi mmoja, ni muda mrefu sana, siku 30 au 31. Lakini kwa kiasi kikubwa sisi kampeni yetu imejikita zaidi katika elimu kwa umma. Na ukiangalia vipindi vingi pia tumeweza kuvipata bure. Tunawashukuru sana ITV kupitia kipindi cha Kumekucha, kupitia kipindi cha sasa hivi ambacho na mimi ninaonekana cha dakika 45. Tungesema tulipe, tungekuwa tumelipa kwa gharama kubwa sana, lakini kwa kweli tuseme tunatoa shukrani zetu za dhati kwa namna ambavyo mmeweza kuunga mkono kampeni zetu hizi na jitihada za serikali katika masuala mazima ya uwajibikaji, maadili, haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa. Mmeweza kujitolea. Na tunaendelea kuomba vyombo mbalimbali vya habari na vyenyewe viweze kutuunga mkono na kuweza kuona umuhimu wa kampeni hizi ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa zitatusaidia kueleza kwa mapana kabisa dhana ya maadili, dhana ya uwajibikaji, dhana nzima ya masuala ya haki za binadamu, dhana nzima ya mapambano dhidi ya rushwa na mafanikio yake na changamoto mbalimbali, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa ujumla wake. Na hii tunaamini itatusaidia sana katika kutekeleza sera mbalimbali na mipango pia ya serikali.
Pengine mheshimiwa, tunapomalizia, tangu uteuliwe kuwa waziri wa nchi, utumishi na utawala bora, je, katika tathmini yako ni mambo gani unaweza kueleza Watanzania kuwa nchi yetu inaelekea mafanikio au unaojivunia kuwa wewe kama waziri umesaidia kuongeza tija kwenye serikali hii ya awamu ya tano?
Unajitathmini vipi? Mimi nilikuwepo siku unaapa pale Ikulu baada tu ya kuteuliwa mpaka sasa hivi. Karibu.
Kwanza kabisa siwezi kusema ni mafanikio yangu mwenyewe kama mimi. Kama waziri unafanya kazi na watendaji wa ngazi mbalimbali, katibu kuu, wakuu, wakurugenzi na wengine wote. Lakini pia ukiangalia kama mimi ofisi yangu pia unajikuta ni mtambuka. Utajikita na Wizara ya Afya, utashirikiana na kilimo, utashirikiana na Wizara ya Mifugo, utashirikiana na serikali za mitaa na taasisi nyingine nyingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mafanikio kama yanaonekana yote haya, kwanza ni mchango wa watu mbalimbali, ni mchango wa watendaji mbalimbali ambao nawashukuru sana sana kipekee kwa namna ambavyo wameshiriki na kuchangia katika utendaji wa Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma. Na sisi kama sisi Ofisi ya Rais tunaangalia utendaji wa serikali nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo niseme tunapongeza watumishi wote wa umma ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa na nzuri. Kama serikali tunatambua na kuthamini sana mchango wao, lakini tunatambua na kuthamini wale ambao kwa kweli wanatekeleza wajibu wao kwa ufanisi, wale ambao wanakuwa na utendaji unaojali matokeo, wale ambao wanakuwa na utendaji ambao si utendaji wa mazoea, wale ambao wanakuwa na utendaji ambao hauna ufisadi, ambao hauna rushwa, ambao unatoa huduma iliyo bora kwa wakati na kwa wakati mwafaka. Lakini zaidi pia maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo tunapata kutoka kwa viongozi wetu wakuu wakiwepo Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba siku moja ndani ya muda mfupi tunapomaliza miaka hii mitano ya awamu ya kwanza ya uongozi wa Mheshimiwa Magufuli, basi tuwe na Tanzania ambayo ufisadi umepungua kama sio hakutakuwepo kabisa. Kuhakikisha kwamba rushwa inakuwa ni historia katika nchi yetu. Kuhakikisha kwamba tunakuwa na matumizi sahihi ya rasilimali watu na rasilimali fedha. Kuhakikisha kwamba manunuzi ya umma basi yanakuwa yamezingatia thamani halisi ya fedha, lakini vile vile yameangalia thamani halisi na gharama halisi katika soko nje.
Mimi nikutakie kila laheri. Na tunapoona pia unafanya vizuri, tunampongeza sasa Mheshimiwa Rais kwamba alichagua chaguo jema na nafasi yako utakuwa unaifanyia kazi vizuri sana.
Nakushukuru sana. Asante. Asante. Asante sana.
Tukutakia kila laheri, tukikuita tena karibu katika kipindi cha dakika 45.
Asante, asante, asante sana. Asante.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha dakika 45. Natumai kwamba kuna mambo mengi Mheshimiwa Angellah Kairuki ana maeneo mengi ya kuzungumzia. Hatuwezi kugusa kila kitu, lakini kwa uchache tu tumegusa, na wakati mwingine tena tutamuita tuweze kuzungumza naye katika kipindi cha dakika 45, Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Mimi naitwa Sam Maila. Asante kwa kuangalia kipindi cha dakika 45. Asante pia kwa wale ambao wamefuatilia kupitia Radio One Stereo na kushukuru sana. Marudio ya kipindi hiki ni siku ya Jumatano saa 7 kamili mchana. Asante kwa kuangalia ITV na asante kwa kusikiliza Radio One Stereo. Kwaheri.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.